Mchungaji, kwenye Biblia watu wengi wanasema dhambi ambayo haisamehewi ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini? Ni kurudia dhambi au ni pale mtu anapokuwa ananena we unacheka, labda unamtania? Nini hasa?
Mungu aliyetuumba ni Mungu juu mbinguni, baba yetu. Yesu amekuwa katikati yetu, ni Mungu katikati yetu, ni Mungu pamoja nasi. Roho Mtakatifu Mungu ndani yetu. Na hakuna mtu ambaye anaweza kufanya dhambi bila kusikia sauti ya Mungu inasema naye kwamba hii ni dhambi. Hata mwizi ndio maana anatafuta usalama wake. Sauti inasema naye. Kupingana na hiyo sauti ndio kukufuru sauti ya Mungu inayosema nawe. Kwamba hiki usifanye, unafanya kwa makusudi, ndio kufuru hiyo. Ukifa hapo huwezi kusamehewa. Lakini kama bado uko hai, Mungu ana rehema. Lakini kama unakufa kwenye mazingira hayo na sauti ya Mungu inasema na wewe, Roho Mtakatifu anasema na wewe ndani yako kwamba unafanya sio sawa, unafanya kwa makusudi, kwa kiburi, hiyo ndio kumkufuru Roho Mtakatifu. Unaisikia sauti ya Mungu kabisa, kunywa pombe sio sawa, unakunywa. Ndio maana mtu akubali uombee pombe. Hata ikiwaje akubali uombee pombe ndio anywe, akubali kwa sababu anayo bado sauti ya Mungu. Ndio maana hata mtu mvuta bangi aingie na bangi kanisani. Awashe bangi ndani ya kanisa, awashi hata ukimwambiaje. Bado sauti ya Mungu anaisikia, kia anafanya kusudi. Hakuna watu wanakwenda kufanya uzinzi ndani ya kanisa, eti waache kwa wakose huko guest waingie kanisani wafanye uzinzi. Hawapo, hata wakiwa wazinzi kupindukia hawafanyi. Sauti ya Mungu anaisikia. Lakini wanafanya mambo kwa makusudi na kupingana na sauti ya Mungu inayosema nao ndani. Roho wa Mungu anasema nao. Wanaisikia kabisa sauti ya Roho Mtakatifu inasema nao. Hii sio sawa. Lakini pia kumkufuru Roho Mtakatifu, jambo lingine ni kukataa neno la Mungu. Kwa makusudi kukataa neno la Mungu, kumkataa Yesu kwamba sio Bwana na Mwokozi wa maisha, hiyo ni kukufuru hiyo. Na dhambi kubwa hiyo pia kwamba unamkataa Yesu. Kukataa kazi ya msalaba, kukataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kukataa wokovu ni kukufuru Roho Mtakatifu. Hiyo ndio dhambi haisamehewi ya kukataa wokovu.
Amen. Asante sana.